Unajua kama dunia inaweza kuangamia kama tukizembea mambo haya 9? Je, unayajua? Basi leo kwa msaada wa BBC na kusogezea mambo haya. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Miaka 11,000 iliyopita, kitu kisicho na kifani kwenye miaka 100,000 historia dunia hii kilitokea. Hali ya hewa ya dunia ilikuwa ni imara kabisa. Kipindi chenye viwango vya joto ambavyo hutabiriwa katika hali iliyopewa jina la Holocene. Iliwapa wanadamu fursa ya kuanza kufanya kilimo, kufuga wanyama na kubuni dunia sasa. Hata hivyo, kwenye mchakato huo familia za viumbe hutoweka na tunaharibu mifumo ya ekolojia. Tunachafua hali ya hewa, maji na mchanga na kuchangia mabadiliko ya hali ya hewa pia. Kwa namna nyingine tulilazimisha kuingia katika kipindi ambacho kinajulikana kama Anthropocene. Ni kwa muktadha huu ambapo kundi la wanasayansi wa kimataifa wakiongozwa na raia wa Sweden, Johan Rockström kutoka Stockholm Resilience Center, walianza kuchunguza hatari ambayo inatukabili wakati tunaharibu mifumo ya usawa wa mambo ya asili ya dunia. BBC inaeleza kwamba utafiti wao uliochapishwa mwaka 2009 ulitaja mambo 9 ambayo ni muhimu sana ili kuhakikisha utulivu wa dunia. Ikiwa hatutavuka mipaka hii, wanasema kuwa binadamu utaendelea kuwepo kwa vizazi na vizazi. Lakini kama tukienda kinyume na jambo hata moja tu, tutajiweka kwenye hatari ya kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa kwenye mfumo wote na kuchochea kuporomoka kwa jamii yetu. Sasa je, mambo hayo ni yapi? 1. Mabadiliko ya hali ya hewa. Tangu yaanze maendeleo ya kiviwanda, viwango vya joto duniani vimeongezeka kwa nyuzi joto 1.1. Kuongezeka huku ndiko ambako kumechangia majanga ambayo hutokea kote duniani kama vile ukame na mafuriko. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, leo hii tuna majanga mara 5 zaidi ya ilivyokuwa mwaka 1970, na gharama ya majanga hayo ni mara 7 zaidi. Matokeo yake ni makubwa na vifo vingi pia. Wanasayansi wanasema ili kuzuia athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa kuwa mbaya zaidi, ni muhimu ongezeko la viwango vya joto kubaki kwenye nyuzi joto 1.5. Lakini ikiwa tutaendelea vile tulivyo sasa, ifikapo mwisho wa karne hii ongezeko litafikia nyuzi joto 4.4 na itakuwa ni janga kubwa zaidi. 2. Kupotea kwa maisha ya dunia. Kinyume na mabadiliko ya hali ya hewa, hali hii tayari tumeivuka na sasa tupo katika eneo hatari zaidi na kuongeza uwezekano wa kuwepo mabadiliko makubwa yasiyoweza kurekebishwa katika mazingira. Tumepita mipaka hadi watafiti wanaamini kuwa tupo katika awamu ya 6 ya kutoweka kwa historia ya dunia. Kuelewa zaidi kupotea kwa kiwango kikubwa ni wakati ambapo asilimia 60 hadi 90 ya familia ya viumbe ilitoweka kabisa. Kwa mfano, kwa familia za wanyama na mimea zilizopo duniani, milioni 1 zipo kwenye hatari ya kuangamia. 3. Mabadiliko katika matumizi ya ardhi. Matumizi ya ardhi ni kati ya mipaka ambayo tumevuka na inahusu kugeuza misitu, ardhi zenye maji na malisho, kuwa ni ardhi za kilimo na mifugo. Ukataji miti huwa na athari kubwa sana kwa uwezo wa mazingira kuweza kujidhibiti, kitu ambacho wataalamu hurudia kila wakati kusema kunatokea moto katika msitu wa Amazon. Lakini mabadiliko katika kutumika kwa ardhi hiyo ni moja ya sababu ya kupungua kwa viumbe kutokana na kuongezeka kwa hitaji la ardhi ya kuzalisha chakula. Moja kati ya changamoto kubwa sana iliyopo sasa ni jinsi ya kulisha takriban watu bilioni 8 wanaoishi duniani kote na wengine bilioni 2 zaidi ifikapo mwaka 2050 bila kuharibu ardhi zaidi. 4. Mtiririko wa biochemical. Hii inahusisha mtiririko wa vitu kama vile phosphorus na nitrogen. Licha ya kuwa hivyo vyote ni muhimu kwa ukuaji wa mimea, matumizi yao makubwa kwenye mbolea huziweka kwenye eneo hatari zaidi.
Moja kati ya tatizo ambalo hutokana na hili ni kwa zile sehemu ambazo hutumiwa kama kilimo husombwa kwenda baharini ambapo huathiri maisha ya majini. Namba 5 ni kuharibiwa kwa ozone. Kati ya masuala haya 9 ni moja tu ambalo wanadamu walichukua hatua baada ya kuona dalili, ambalo ni kuharibiwa kwa ozone. Kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita dunia nzima ilikubaliana vyema tu kupiga marufuku kemikali ambazo zilichangia kuwepo shimo kwenye ozone. Athari ambazo zimetokana na kupotea kwa ozone ni pamoja na kuongezeka kwa saratani ya ngozi na kuharibika kwa mazingira. Namba 6 ni matumizi ya maji safi. Licha ya kuwa matumizi ya maji safi yapo katika viwango vilivyo salama kwa sasa, ila tunasonga kwa haraka kwenda katika eneo hatari zaidi. Dunia inaonekana kama ni nukta ya rangi ya buluu kutoka anga za mbali, lakini na asilimia 2.5 tu ya maji safi. Viwango vya maji safi vinapungua kutokana na kuongezeka kwa shinikizo za kilimo pamoja na kuzalisha chakula zaidi. Namba 7 ni asidi ya bahari. Suala kama hilo hutokea kwa maji ya baharini na yale safi pia. Mipaka haijavukwa, lakini tupo katika eneo hatari zaidi. Tatizo ni kwamba athari zinafichwa chini ya maji. Kwa mfano, kutokana na kufa kwa matumbawe. Kwa takriban miaka 200 iliyopita, asidi ya bahari imeongezeka kwa asilimia 30. Kasi ambayo ni haraka mara 100 kuliko viwango vilivyorekodiwa miaka milioni 55 iliyopita. Hali hii inahusishwa na kubadilika kwa hali ya hewa na mara nyingi hufahamika kama Evil Twin. Namba 8 ni kuachilia kwa aerosol angani. Hii inahusu kuachia angani chembechembe ambazo zinatokana na shughuli za wanadamu, ambayo mara nyingi hutokana na kuchoma kwa mafuta ya kisukuku, lakini pia na shughuli zingine kama vile moto wa nyika. Aerosol huathiri hali ya hewa, kwa mfano kubadilika kwenye monsoon. Na kwa viumbe, kwa mfano watu 800,000 hufa mapema kila mwaka kwa kupumua hewa chafu. Na pia jambo la 9 na la mwisho kabisa ni kile ambacho kinafahamika kuwa ni masuala mapya. Hivi ni vitu ambavyo hutengenezwa na mwanadamu, vikiwemo vifaa vya mionzi. Lakini mfano bora zaidi ni vile ambavyo hufahamika kama CFC. Taasisi ya Stockholm Resilience Center haionyi tu kuhusu masuala ambayo huhatarisha dunia zaidi, lakini pia inazidi kuleta matumaini. Hatua za haraka zinahitajika kwa kila serikali duniani kwa kuanzia matumizi ya nishati safi. Na hayo ndiyo mambo 9 ambayo tukiyazembea tu basi dunia itaangamia. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.